Tukazungumza na mchezaji nahodha wa kikosi cha Polisi Tanzania, akazungumzia mchezo the way ilivyokuwa na nini ambacho wamekipata kutoka kwa Dar es Salaam Young African.
Mungu tumemaliza mchezo salama, hicho ndio kitu cha muhimu. Pili, tuwape pongezi Yanga, wamecheza vizuri kwa sababu ni timu ambayo tunajua kabisa ilikuwa sio rahisi kuwakabili kwa sababu ya quality yao ya mchezaji mmoja mmoja. Tumepambana nao kadri ya uwezo wetu kutokana na plani ya mwalimu, kutokana na experience yao na ukubwa wao wa kuchezea mpira na kutengeneza space, umetufunga kupitia pembeni. Yanga wamekuwa bora na ndio sehemu waliotuzidi sisi na kupata magoli yale waliyopata. Kwa hiyo tutaenda kurudi katika uwanja wa mazoezi kujiweka sawa. Tumepata funzo leo kupitia timu kubwa hii. Kwa tunawapa pongezi na tunawapa kila la heri katika hiyo hatua inayofuata. Asante.
Na kapteni bwana, usijisikie vibaya.
Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu yoyote atawashangaa yenyewe kupigwa tano na Yanga, nifikishie taarifa, nitawakumbusha.
Elisha. Hamna shida, Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tunawapongeza na tunawatakia kila la
Usijisikie vibaya.
Naam, ni nahodha wa kikosi cha Polisi Tanzania, lakini hapo hapo akichagiza afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, Ali Shaban Kamwe akisema kama kuna yeyote ambaye anaweza akashangaa nyie kupigwa goli 5 basi atawakumbusha.
heri.
Lakini pia naye akazungumza kitu hapo baada ya mchezo kumalizika. Huyu hapa Ali Shaban Kamwe akizungumza na Sports Info.
Waseme tumkumbushe nini na yeye alipita kwenye wembe huu. Tutakumbushana, ni jambo la kawaida kabisa hilo.
Msemaji, ni kama kwenye Azam Sports Federation mnagawa dozi ya 5G Housing imekula 5, huyu naye amekula 5, mnaelekea kwenye kulitetea kombe ambalo mlishalichukua mara mbili mfululizo. Tueleze hizi plani, mwisho wake ni wapi?
Kuhusu 5G sidhani kama ni huku tu kwenye Azam Sports Federation. Kuhusu 5G nafikiri ni mkakati endelevu wa Master Gamondi kuhakikisha anashughulika ipasavyo na safu yetu ya ushambuliaji kwenye kufunga. Ule mchezo wa KMC pale Morogoro, niwasaidie ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga tulifunga magoli 3 kwenye ile mechi. Lakini jana tumefanya analysis, Yanga ili create nafasi 21. Yaani kama tungefunga hizo nafasi mechi dhidi ya KMC, pengine tungeandika rekodi tangia ligi ianzishwe mtu kula bao 20. Kwa sisi tunaposikia watu wanasema kwamba Yanga ataweza nafasi ya fungi, kwanza tunajivunia kwamba timu yetu ina create chance. Siku chance ikitumika ndio mkoa unasimama. Timu ziko hapa kwenye ligi zinacheza mechi hazina hata shot on target. Zipo, mnazijua. Zina dakika 90 huna hata basi hata kwa mkono rusha tu golini wameshindwa. On target wanashindwa. Sisi tuna create chance 21. Chance 21 tuna create kwenye mechi. Leo hapa baada ya kupata goli la 5, chance nyingine 4 zilitengenezwa.
Haya bwana, hayo ni maneno ya Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young Africa, akisema kwamba kuna timu zinacheza kwenye ligi hazina hata shot on target. Nazungumzia mpira kulenga lango au mpira tu kupiga langoni na goalkeeper Misili ya Hussein Gabriel kuweza kucheza ule mpira. Kwa hiyo kuna timu ambazo hazijaweza kulenga lango la timu pinzani. Maneno ya Ali Shaban Kamwe. Lakini pia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ni Kuala Lumpur Malaysia nao wakachagiza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad siku ya Jumamosi pale kwa Mkapa.
Tunataka kuona njoo Jumamosi ushuhudie majini aliyoyapokea yanavyopiga kazi kwa Mkapa. Chuma kimewaka. Chuma kimewaka. Hatuna ubishi, chuma kimewaka.
Vinywele hivi naviweka kesho. Kesho hiyo Pacome Day. Zozo. Umeona watoto? Tumeanza na watu, tunaendelea kupiga watu 5-5. Kwa hiyo tutaendeleza. Njoo kwa Mkapa, yule Mwarabu yule atakiona cha moto.
Haya ni mashabiki wa Dar es Salaam Young African hao wakijawa na furaha, kwanza kwa Joseph Guede kuweza kutupia kambani, lakini pia wanakuambia kipakome Pacome. Sasa mimi kesho Ijumaa fulani hivi na mimi nitapiga kabrichi fulani hivi. Huu ni mchezo wa kitaifa. Sasa najua ndugu yangu Hussein naye atapiga kabrichi fulani hivi. Kuona kwamba tunakuwa pamoja na Dar es Salaam Young African kwa sababu timu ya wananchi na nchi hii ni ya Tanzania.
Jehova Jireh TV, we shine together.